Rais DKT. John Magufuli amewataka wataalam katika Wizara ya Madini kutumia utaalamu wao kuhakikisha madini yaliyopo nchini yanalinufaisha taifa kwa kuongeza pato. Rais Magufuli amesema hayo alipokuwa akimwagiza Naibu Waziri wa Madini Profesa Shukrani Manya kuhakikisha anatumia taaluma yake kufanya mabadiliko makubwa yenye tija katika sekta ya madini. Mwandishi wetu anatuarifu kwa kina.
Ni hafla ya kiapo kwa naibu waziri wa madini Profesa Shukrani Manya iliyofanyika leo Ikulu Chamwino jijini Dodoma.
Mimi Shukrani Elisha Manya naapa kwamba nitaitumikia vema.
Katika hafla hii, Rais Dr. John Magufuli amewataka watendaji katika sekta ya madini kuratibu mabadiliko makubwa na kuhakikisha wanatumia madini yaliyopo nchini kuleta maendeleo ya taifa.
Mkijipanga vizuri, mkawahusisha wataalamu vizuri, mkaenda na mshirikiano mzuri ambao tumeanza kuziona saini nzuri za mapato katika Wizara ya Madini, kwa sababu wakati wanaingia wakina Biteko makusanyo yalikuwa bilioni 168. Leo makusanyo mwaka huu ni bilioni 527. Sasa mkiamua, sekta ya madini inaweza ikatoa mchango mkubwa sana kwenye taifa hili. Ni lazima wataalamu mjiulize, Tanzania tuna madini ya kila aina. Tuna chuma, milima ya tani ya mamilioni ya chuma. Kwa nini hii chuma haiendi kuyeyushwa ikatengeneza nondo? Badala yake nondo zinatengenezwa kwa mataaluma yanayoibiwa ya reli. Haya ndiyo maswali magumu mnayotakiwa kuyafanya.
Rais Dr. Magufuli anatumia hadhira hii kupeleka ujumbe maalum kwa Tume ya Madini.
Tume ya Madini ni lazima tufanye regulations. Angalau wale ambao wana perform vizuri, kwa vile mmezungumza, mnawapandisha kidogo. Hawa waliokuja ambao hawakufanya kazi vizuri wanateremshwa, ili kama wapo ambao hawataki kuteremshwa waache kazi, ili wakatafute kazi zingine. Hii ndiyo meseji yangu, Katibu Mkuu Kiongozi, ulitakiwa hili umelifanya mapema. Kwa hiyo kashirikiane, kampe maagizo Katibu Mkuu Utumishi, lazima waanze kushushwa mishahara. Na hili halijaanzia hawa. Wapo watu wakurugenzi waliokuwa wanajilipa mishahara mpaka milioni 25. Nikasema mtu yoyote mishahara isiwe zaidi ya milioni 15 kwa wale ambao walikuwa wamejipangia mishahara mingi.
Viongozi wakuu wa serikali walioshiriki katika hafla hii ya kuapishwa kwa naibu waziri Profesa Shukrani Manya wanatoa neno maalum.
Kwenye sekta ya madini pamoja na sekta nyingine hakuna miongozo ambayo itatuwezesha kuweka guidelines kwenye mfumo, na mtu anapoomba akifanya registration, maofisa wetu watumie miongozo gani ya sekta yenu ili maombi yaende haraka. Kuna tozo inayotozwa kwa ajili ya mazingira, na hiyo inakuwa ndiyo chanzo cha mapato ndani ya sekta ya madini, lakini wanaoangalia mazingira wanakuwa watupu na wanashindwa kwenda kurekebisha hiyo hali. Kwa hiyo kuna mapungufu kati ya mazingira na uchimbaji wa madini. Ningeomba ushirikiane kwa vizuri zaidi, hasa na naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais na Baraza la Mazingira.
Uteuzi wako ni uteuzi sahihi na sisi tumeupokea na tunaupokea tukiwa na imani kwamba Profesa Manya sasa anakwenda kufanya ufuatiliaji wa karibu, lakini pia atatumia nafasi yake kufanya marekebisho kupitia chombo cha bunge, yeye pia akiwa mbunge, na atashiriki kikamilifu kueleza umma wa Tanzania namna ambavyo serikali hii inaweka jitihada za kuhakikisha kwamba rasilimali hii ya madini inawanufaisha Watanzania.
Tunakutakia kila la heri na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Waziri, tuhakikishie ushirikiano mkubwa ambao mtaupata kutoka katika bunge letu tukufu.
Waziri wa Madini Doto Biteko na naibu wake Profesa Shukrani Manya wanasema watafanyia kazi maagizo yote ya Rais.
Mheshimiwa Rais, naomba nikuahidi mbele yako na mbele ya Watanzania kwamba tutaenda kufanya kazi ya kuikuza sekta ya madini Ili yale matarajio ulionayo ya kuona madini yanawanufaisha Watanzania yanatokea.
Nitafanya majukumu yangu ya ubunge kwa uadilifu ili kwamba kwa pamoja tuweze kulisukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu na taifa letu, na tukimtanguliza Mwenyezi Mungu.
Mapema leo Profesa Shukrani Manya alikula kiapo cha uaminifu mbele ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai.
Shukrani Elisha Manya, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuna wabunge wa ACT Wazalendo wanne ambao bado hawajaapa. Ningependa kutoa wito na wenyewe wakiwa tayari kuitumikia nchi yao, kama kweli waliomba ubunge kutumikia wananchi, hawana sababu ya kuendelea kuzurura huko waliko, watoe taarifa kwa spika haraka, tuwapangie ili wapate kiapo waweze kufanya kazi ya mbunge kama ambavyo wananchi waliwaamini.
Tanzania imejaliwa kuwa na madini ya kila aina. Kazi kubwa ya serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha madini haya yanabadili maisha ya wananchi wanyonge. Esero Mafuru, TBC.